Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye yeye peke yake ndiye muwezwa, asiyewezwa na chochote, na rehema na amani zimwendee mtume wa umma huu, nabii wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, leo tutazungumza maneno machache sana, lakini yenye upeo mkubwa na utambuzi. Tutazungumzia leo uchawi. Naona toka juzi, wiki iliyopita mpaka jana, watu wengi wamekuwa wakinitolea shukrani na wengi wamekuwa wakinieleza matatizo yao, na wengi wamekuwa wakiniuliza maswali kwenye, wengine wananitumia kwenye Facebook, wengine wananitumia kwenye YouTube, wengine wananitumia WhatsApp. Lakini napenda yote niyajibu kwa wakati mmoja na nijibu kwa uchache kwa faida ya wengi, kwa sababu maswali yote ni kama yanafanana fanana. Ni kwamba kuna mtu mmoja jana aliniambia kwamba bwana, uchawi hakuna, ni uongo. Wa kwanza huyo. Wa pili, yeye sasa sijui unajua hakuna kitu kibaya duniani kwa mujibu wa mafundisho ya Mungu na mitume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ujinga. Ujinga ni kitu kibaya sana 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 sana. Na ndio maana hakuna mtume aliyekuwa mjinga, hakuna mtume aliyeishi kijijini. Mitume wote walikuwa waelevu, wanaishi kwenye miji mikubwa. Muhammad kazaliwa Maka, kafia Madina, yote ni miji mikubwa mizuri. Kwa wakati ule ilikuwa mikubwa na ni mizuri. Sasa huyu mmoja hayuko hapa, yuko nje ya nchi. Yeye ameharibiwa na uchawi. Nataka nikuelezeni muone uchawi unaweza kumharibu mtu, lakini utajitibuaje na huo uchawi? Kwa hiyo nitaeleza. Ameharibiwa na uchawi. Yeye ana watoto wanne. Ndani ya watoto wanne hawa, mtoto mmoja ana shetani. Yule jini anapanda, na hapa ndio watu wanisikize sana. Yule jini akipanda anajifanya yeye jini ni mwema sana, anasema nataka azana, nisomeni Qur'ani. Anasema yeye katoka Maka, tena yeye anaitwa Sharifu. Wanamsomea Qur'ani, anafurahi jini. Badala imunguze jini anafurahi. Na yule shekhe aliyoko pale amepewa masharti, nilivyoambiwa na yule mgonjwa na mama wa yule mtoto. Yule jini akasema nataka pete ya dhahabu ya gold. Yule mganga akamwambia kaleteni pete ya gold, wakampa yule jini. Angalia makosa tunayoyafanya, yaani makosa mabaya mno. Shetani anataka kitu unampa, ina maana unamkaribisha, unamwambia karibu shetani, karibu na mimi binadamu, wewe ndio kiti wa mimi ndio kiti wako. Hapana kumdekeza shetani. Shetani anatakiwa aondoke kwa visomo vya Qur'an, aondoke kwa tiba za kisheria. Shetani anatakiwa aondoke na visomo au aondoke kwa tiba ya kisheria. Huyu wa kwanza. Sasa kumdekesha shetani ni jambo moja baya sana, na hakuna jini mzuri anaweza kumwingia mwanadamu. Ukiona jini yoyote kamwingia mwanadamu na kwa pia kwa dini ya Mungu, huyo jini ni muovu, na sio jini tena, amekuwa ni shetani, kwa sababu jini ni kiumbe, shetani ni zile tabia. Anapomwingia shetani jini huyu mwanadamu, huyu binadamu anagonjeka. Kama mfano huyu binti anakonda sana, masomo ameshindwa kusoma, maisha yake yanavurugika, familia yake yote inakuwa katika matatizo kutokana na huyu jini. Lakini Mungu amejalia, amejibu, na Mungu ameona, na yeye kama ananiona nisikilize vizuri. Nilimtumia dawa hii ambayo ni mchanganyiko wa mafuta matukufu na ni dawa moja ya hatari sana. Hii dawa baada ya kufika pale nyumbani, na ndio nataka niwaambie ndugu zangu, ni watu wengi wanalogwa, watu wengi wanafanywa uchawi na watu wao wa karibu. Uchawi sio kafikiri utafanywa na mtu wa mbali. Ukiona umepigwa uchawi, umekudhibu uchawi, ni watu wako wa karibu wanakujua vizuri sana.
Na wanakufahamu vizuri sana, ndio wanaamua wakuloge. Sasa huyu binti baada ya kumpa mafuta nilimpa utaratibu na hii dawa. Nilimpa utaratibu, mnisikilize, hii dawa sio ya kishirikina. Ni tiba ya kisheria ambayo ipo kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Tulipompatia ile dawa yetu, nikamwambia jambo la kwanza, mwanamke akiwa katika siku zake asitumie, akiwa tohara anaweza akaitumia. Jambo la pili, tukampa maelekezo mazuri sana, mtu alielewa pombe asitumie. Jambo la tatu, mtu anayefanya kazi ya uchawi asiguse. Sasa unajua tatizo linalotuumiza sisi binadamu, hakuna kitu kibaya kama dharau. Dharau, mtu akijihesabu anazungumza zungumza lugha za ubabaishaji babaishaji, mtu anadharau, anaona kwamba analoelekezwa labda ni ujanja ujanja. Yule mtu alikamata haya mafuta ambaye ni mchawi. Inasemekana kwamba uchawi walikuwa pale pale katika familia yao, miongoni mwao mmoja anafanya ushirikina. Na hakuna watu wabaya duniani, ndugu zangu Waislamu na msio Waislamu, na kuelezeni kama wachawi. Mchawi ni mtu mbaya mno, anaweza akaharibu system nzima ya maisha yako. Yaani sifa ya uchawi ni roho mbaya. Sifa ya uchawi ni roho mbaya ya husda, ya chuki. Kazi ya wachawi ni hiyo tu, kutesa watu, kuwapa maradhi yasiyotibika, kuwaharibia maisha, kuwaharibia masomo, kuwatia ububu, kuwatia upofu, kuwasababishia maajali, kuwafanya watu washindwe kufanya kazi, kuwafanya watu wafukuzwe makazini, kuwafanya watu wafukuzwe maofisini, watu wakifika ofisini wanalala, kuwafanya watu wachukiwe, kuwafanya watu wakose watoto, kuwafanya watu wasiolewe, kufanya watu wasioe, kufanya watu wasizae, kuwafanya watu waharibikiwe kila jambo. Hii ndio kazi ya mchawi. Na ndio maana Mungu akasema yeyote anayefanya kazi ya uchawi akifa wakati anafanya hiyo kazi, yani akifa bila kutubu, makazi yake ni moto, ni moja kwa moja motoni, kwa sababu amefanya kazi mbaya sana ya kuumiza watu, kazi ambayo ni kazi ya shetani. Unafundishwa uchawi na shetani. Uchawi ufundishwa na vitabu vya Mungu vitukufu. Wala Qur'ani haifundishi uchawi. Qur'ani imetakasika, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uchawi ni kazi ya shetani Ibilisi aliyelaaniwa na Mungu. Sasa watu wasiojua wanakuambia Uislamu dini ya uchawi. Uislamu sio dini ya uchawi. Hakuna aya hata moja ndani ya Qur'ani Mungu ametaka Waislamu wawe wachawi. Hakuna. Sana Qur'ani ndio inalaani wachawi, inakataza uchawi, inapiga vita uchawi. Ndio kazi ya Qur'ani. Basi na uchawi watu waelewe. Watu waelewe ni kitu kibaya. Mfano, kuna mama mmoja nimekutana naye Morogoro. Yule mama katibiwa hospitali zote Tanzania, mpaka nje ya nchi amekwenda, amekata tamaa ya maisha. Yule mama siku ya kwanza alikuja kwetu, siku ya unajua sisi Waislamu tuna kitu kinaitwa stara. Tungetaka kuwa tunaonesha watu tunaowatibu na kwa wanatoa ushuhuda wa maneno, wallahi billahi watu wangekimbia, wangeona. Mfano huyu mama Morogoro, yeye tulimpatia mafuta yetu na dawa zetu akanywa. Huyu mama ametibiwa kote, vidonda vya tumbo hana, kansa ya tumbo hana. Anakwenda hospitali anaambiwa vidonda vya tumbo, akaenda hospitali anaambiwa hauna, akienda yeye anaambiwa una kansa, akienda yeye anaambiwa hana, akienda anaambiwa mradi kila mara ana fangasi za tumbo, yani kila maradhi. Yule mama baada ya kumpatia mafuta yetu na dawa yetu alivyokunywa, huyu mama alitapika kitu kama nyama iliyooza, inanuka ile nyama alfa ambayo sijawahi kuona. Nini uchawi? Mama yule mzima wa afya mpaka leo. Sasa tungekuwa ni watu kama wanaojiita unabii na utume, sisi Waislamu tungejiita utume na unabii, lakini ni haramu na ni kosa baya sana kuchukua nafasi ya unabii na utume wakati wewe si nabii ni mtume, ila wewe ni mtu wa kawaida ambao Mungu amekupa neema ya kuponyesha watu. Kwa ndugu yangu Muislamu na sio Muislamu, uchawi unatibika kwa taratibu za kimungu. Uchawi unatibika kwa taratibu za kisheria, za kidini ambao Mungu ameelekeza ili usaidie watu. Na misaada yetu tunaitoa popote duniani, tunakusaidia. Nambari yetu ya simu inapita hapo chini. Kwa wale watu wa TikTok, kama unahitaji kuuliza swali na kuweza kujua tulipo, nambari yetu ya simu ni 0756 36 19 06.
Kwa nchini Kenya tunapatikana pale Nakuru. Nchini Kenya tunapatikana Nakuru karibu na Jamii ya Mosque. Nchini Kenya tunapatikana Nakuru karibu na Jamii ya Mosque. Unaweza ukanipigia vile vile. Nambari yangu ni hiyo hiyo unaiona hapo chini kwa njia ya WhatsApp. Ukinipigia nikiwa Kenya, nikiwa Tanzania, huduma zetu zote unazipata, kwa sababu huduma si mimi peke yangu, ili ni jopo la mashehe na wanavyuoni. Hapa nawakilisha mimi tu. Sasa usije ukakurupuka ukafikiri ni Mwaipopo tu. Hapa ninawakilisha. Kwa ndugu yangu Muislamu, usikate tamaa na rehema za Mungu. Watu uwezekano wa kupona upo. Watu wanakuja hapo wameharibika. Watu wameharibika kabisa, wameharibika. Wallahi billahi wameharibika. Lakini Mungu akijalia, mtu akija hapa tunampa huduma na tunamtibu. Wala hatuna wasiwasi, tunamtibu kabisa vizuri vizuri. Tunamtibu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, jenga moyo wako, jenga imani yako, chukua maamuzi, njoo uweze kutibiwa. Na mwisho kabisa nichukue nafasi hii kwa moyo wa dhati na moyo wa umakini kabisa kumwombea dua Mama Samia Suluhu Hassan, Watanzania wote wa nchi hii, bara na visiwani, Watanzania sio Waislamu tu, Watanzania tufike sehemu kama viongozi wa dini tuweze tupende kubeba ukweli. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, huyu mama ni rais na ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mtu mwenye akili mfupi anaweza akasema, Mwaipopo unajikomba komba. La, wala mimi sina sababu kujikomba kwa Rais Samia, lakini na sababu ya kimsingi ya kumheshimu na kuzungumza kile anachokifanya. Rais Samia Suluhu ameifungua Tanzania, kaijengea misingi ya amani, ya masikilizano, na ni rais anaonekana mwenye huruma sana na kuitakia nchi neema. Takupeni ushahidi wa wazi, mtu asifikiri mfano kama tukio la leo la rais kwenda kukutana na vyama vya upinzani kwenye mkutano wa umoja wa wanawake Bawacha sijui Bavicha Chadema. Ndugu zangu Waislamu na Watanzania, si swala la mchezo, sio swala la mchezo. Rais amekwenda na maneno aliyozungumza pale Rais Samia Suluhu Hassan, maneno aliyozungumza Philemon Aikaeli Mbowe. Tunahitaji siasa za namna hii, siasa za kuuana, za kufungana jela, siasa za kukimbizana mabomu zimepitwa na wakati. Tunahitaji kuona vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi na vyombo vingine vinakimbizana na wahalifu, majambazi, vibaka, wezi, wahalifu mbalimbali ambao hawataki kutii sheria bila shuruti. Tunahitaji wale, kwa sababu kukimbizana wanasiasa kwa wanasiasa, huyu unayemkimbiza anaweza kuwa kiongozi wa kesho. Umemdhalilisha, umempiga lungu, umemweka jela, ya nini? Sasa haya ndio anayokuja nayo Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu zanguni, huyu mama tumpe sapoti, na sio tumpe sapoti, tumuombee dua tu, Mungu ampe umri mrefu, amvushe zaidi, na tumuombe Mwenyezi Mungu ampe tena miaka 5 mbele, atujengee hii nchi mpaka 2030. 2030 tunahitaji mama awepo madarakani, alijenge hili taifa. Wallahi nchi haiwezi kaenda ikiwa na vurugu. Takupeni mfano, angalieni siasa zinazoendelea Kenya. Angalieni, rais amekwisha chaguliwa, lakini kila siku watu maandamano, wanazusha hili, wanazusha, badala ya kukaa watu kufikiri kwamba jamani, uchaguzi umekwisha, rais amesha hapa, na rais akiapa ameapa. Yaani ndio kweli, rais huwa akiapa duniani ameapa. La msingi wewe ni kutii. Siingilii siasa za Kenya, nazungumzia Tanzania. Kwa rais wetu Samia Suluhu alikwisha hapa, yeye ndio rais, yeye ndio amiri jeshi mkuu, yeye ndio yani kila kitu. Yeye ndio anateua watu wote katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana rais, kama ameweza kuachia kina Tundu Lissu wameingia nchini, kawapa ulinzi wa kutosha. Freeman Aikaeli Mbowe yuko huru, God Bless Lema yuko huru, kina Pambalu wako huru, kina sijui Mdude wale, kina watu wote wote wanasiasa, watu wa dini, mashehe, jela ilikuwa nyumba yao. Wallahi toka ameingia Samia Suluhu hajawahi kukamatwa kiongozi yote wa dini, hata mwanasiasa. Katoa watu jela Arusha, Dar es Salaam hapa, Zanzibar watu wamekurudi, wapi Mwanza, kote anatoa. Mama anachotaka aitakase mikono yake, asije kuwa kiongozi Anainuka dhuluma na damu za Watanzania. Na nikukumbusha, mtu atasema kwa sababu mama ni rais tu ndio maana hata alivyokuwa makamu wa rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati ule, kama mnakumbuka ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, amepigwa marisasi Tundu Lissu pale Dodoma. Alipopelekwa Nairobi, mama akiwa vice president alikwenda kumuona makamu wa rais. Hajakuwa rais wala hategemei kuwa rais, alikwenda kumuona na alimpa pole na alisikitika sana kwa lile tukio, kuonesha huyu rais ni rais mwenye huruma, rais mwenye imani, rais mkweli ambaye anapenda watu wake. Mimi ningeliomba sana Watanzania wenzangu, huyu mama kwa Waislamu siku ya Ijumaa tuwe tunamwombea dua kila msikiti, kila kuachilia mbali itikadi zetu. Waislamu tuache itikadi, huyu mama aombewe dua bara na visiwani, kama kweli tuna akili za kujua viongozi. Sasa kuna mtu akili zake yeye anataka paka lazima chama chake tu ndio kitawale ndio amheshimu kiongozi yule, au lazima chama chake kitawale ndio atajua kweli wema unafanywa. Lakini watu wengine hata wakifanya vipi hesabu kwa ni mema. Hii inakuwa si roho ya kibinadamu, ni roho ya kinyama na ya Kiyahudi. Mtu mmoja ameniambia leo alipomwona mama ameenda kule, anasema kwamba mama hata aseme nini tunahitaji CCM iondoke. Lengo la Watanzania sio CCM iondoke bwana, tusidanganyane. Lengo la Watanzania tunachotaka ni maisha tu. Tunachohitaji ni maisha, sio CCM. Sisi hatuna ugomvi na CCM. Kwa sababu mimi ni kiongozi wa dini. Mimi ni mhubiri wa dini, hata kuniambia CCM ikiondoka ndio umeniambia mimi naenda peponi? Au watoto wangu ndio watakula? Au wajukuu zangu ndio watasoma international? Mimi ninachohitaji ni serikali iniboreshee mazingira yote. Ijenge mashule bora, iweke walimu bora, tupate barabara bora, maji bora, umeme bora, afya bora na kadhalika na kadhalika. Basi mambo mengine yote unajibidisha mwenyewe na Mungu anatia baraka katika kazi zako. Kwa tunachohitaji sisi ni viongozi bora kama Samia Suluhu Hassan. Mama umeupiga mwingi, na hata wale viongozi wanaume igeni mfumo wa mama. Yaani mama kakushindani? Mama kawashinda. Sababu kuna watu ni washamba wa madaraka. Mtu anaelewa madaraka ni mshamba wa vyeo. Ajui hata vyeo vinaendeshwaje. Nabii Suleiman alivyokuwa kiongozi, Nabii Daudi walimwomba Mungu awajalie hekima, awape elimu na hekima. Na Mungu katika hii Qur'ani ndani ya sura Bakara anasema aliyepewa hekima, aliyepewa hekima, wallahi Mungu anasema amepewa heri kubwa. Na kama una hekima, elimu bila hekima sio elimu. Sasa huyu mama Mungu kampa hekima, kampa heri kubwa kubwa kubwa. Tukitaka tusitake, Mama Samia Suluhu Hassan na vyombo vyake vyote vya ulinzi na usalama, kwa kweli kazi wanafanya, kazi wanafanya usiku na mchana. Na mimi nakuelezeni kwa uadilifu huu, nchi lazima ipate baraka. Nchi lazima ipate baraka, na ikipata nchi baraka ni neema kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo tumuombeni sana mama yetu Samia Suluhu Hassan dua. Waislamu siku ya Ijumaa tuwe tunamwombea misikitini. Wakristo Jumapili muombeeni mama makanisani. Huyu mama ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ni neema tu Mungu ametupatia. Hatukujua kama tutaibukia huko. Hakuna mtu tena kuokotwa kwenye kiroba. Hakuna tena mtu tukangolewa jino. Hakuna mtu kachokolewa sijui kucha. Hakuna mtu kanyolewa sijui nywele. Hakuna. Watu wana uhuru wa kusema, wana uhuru wa kwenda wanakotaka, wana uhuru wa kula chakula wanachotaka. Mtu ana uhuru wa kufanya biashara yoyote anayoitaka. Kwa hiyo tunahitaji viongozi kama Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia safi safi, na tutaendelea kumsemea mama. Hatumpigii debe mama. Hata leo asema itisho uchaguzi hapo, wallahi bilahi. Hata leo itisho uchaguzi Samia Suluhu alale nyumbani tu Ikulu. Samia anapita kwa kishindo. Yaani leo hii hata watu naamini wa Chadema, ACT, Kafu wamweke Mama Samia hapo, wallahi wanajificha tu, hawawezi kusema kwa maneno, lakini dhamira ya nafsi zao zinawasuta. Watasema urais wacha tumpe huyu mama, rais wacha tumpe huyu mama. Nafsi na kusuta kwamba kama sikumchagua Samia Suluhu, la, la, nafsi lazima itakusuta. Wema hauozi na mlipaji hana sifa ya kusahau.
Kwa ndugu zangu wa Tanzania, mtanisamehe sana, nimeamua leo kuzungumza maneno mafupi na machache ili kuikumbusha jamii kwamba ushirikina upo, wachawi wapo na wanadhuru na wana madhara, na uchawi huwezi kuuondoa kwa akili tu hivi za kawaida kawaida. Lazima ufuate principles za kidini na za kimungu. Kama kuna swali kwenye TikTok, kama hakuna, nafikiri tufanye tuishie hapa. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare katika YouTube ya Sheikh Mwaipopo TV. Endelea kutufuatilia, utapata mambo mengi ya kheri na mambo mengi yenye ukweli na taaluma ndani yake ili yaweze kukusaidia wewe. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.